Kichwa cha ujumbe wangu ni ufalme wa Mungu na fedha. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 13 mstari ule wa pili. Ufalme wa Mungu na nini? Na fedha. Hatuwezi kutenganisha ufalme wa Mungu na fedha, ila tunaweza kuufungamanisha ufalme wa Mungu na fedha. Amen. Tunaposema ufalme wa Mungu, maana yake tumesema huyo mmiliki ni nani? Ni Mungu. Lakini unamilikiwa kinini? Kwenye partition ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufalme wa Mungu hatuwezi kuutofautisha na fedha, lakini tunaweza kuufungamanisha na fedha. Yaani tunaweza kuufungamanisha na uchumi. Kwa hiyo ufalme wa Mungu hauwezi kuutenganisha na uchumi, ila unaweza kuufungamanisha na uchumi. Hebu sema najifungamanisha na uchumi. Sema najifungamanisha na uchumi. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana hakuna uwezekano wa kutenganisha ufalme wa Mungu na uchumi katika jina la Yesu. Sasa neno linasema hivi, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Biblia hivi inasema naye Abraham alikuwa ni tajiri sana. Ni tajiri sana, sio kidogo. Ni kwa fedha, ni kwa uchumi, ni kwa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni tajiri sana. Alikuwa anamjua Mungu, lakini ni tajiri sana. Alikuwa anampenda Mungu, lakini ni tajiri sana. Amen. Sema nitakuwa tajiri sana. Sema nitakuwa tajiri sana. Na popote pale ambapo utajiri wangu umefichwa, ninaufichua kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sasa listen. Kwa nini Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana? Na kwa nini Ibrahimu anatambulika kama baba mataifa? It means huyu ni nani? Ni baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kazaa watoto. Na mimi pia nimetembea kwenye ule uzao. Sio uzao nje ya utajiri. Sio uzao nje ya fedha. Sio uzao wa kuhangaika. Biblia inasema Ibrahimu hakuhangaika. Isaka hakuhangaika. Akasema Bwana amenipa nafasi Rehoboth. Manake Mungu alimtokea Isaka. Lakini tunaona Isaka mpaka anazeeka, alizeeka na utajiri wake. Ibrahimu mpaka anazeeka, anazeeka na utajiri wake. Mpaka Yakobo na Esau. Hebu sema nitazeeka na utajiri wangu. Sema nitazeeka na utajiri wangu. Uzee wangu hautasumbua. Uzee wangu hautasumbua. Nitazeeka na mafanikio katika jina la Yesu. Sasa usipokuwa makini, unaweza ukajikuta hivi. Upo kwenye ufalme wa Mungu kweli, uchumi una, fedha una, umri unakwenda. Alafu baadaye unakuja kuwa mzigo. Yaani baadaye unakuja kuwa tabu kwa wengine. Sema sitakuwa tabu. Hivi hivi nilivyo na umri wangu, Mungu atanibariki. Hivi hivi nilivyo kwa umri wangu, Mungu ataniinua. Hivi hivi nilivyo kwa umri wangu, Mungu atanikuza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Kwa usilisahau hilo. Usilisahau. Tuko ndani ya Mungu lakini muda unakimbia. Tuko ndani ya Mungu lakini umri unakimbia. Tuko ndani ya Mungu tunakuwa na familia zaidi. Usilisahau hilo. Na ndio maana tunasema aliye ndani ya Mungu hatuwezi kumtenganisha na uchumi, kwa sababu ya baba imani mwenyewe alikuwa na uchumi kwenye ufalme wa Mungu. Na mimi ni mtoto. Amen. Yeah, listen, mtoto anapozaliwa hajui maana umaskini. Hey, haelewi hilo.
Lakini kadri anavyokuwa anaanza kumsikia mama akitaabika, anaanza kumsikia baba akitaabika, anaanza kuelewa hii ndo maana ya umaskini, hii ndo maana ya shida. Anaambiwa kabisa. Amen. Kwa hiyo anazaliwa akiwa hajui umaskini ni nini, lakini anazaliwa akiwa hajui nini maana ya changamoto, nini maana ya shida. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, msema kadri siku zinavyozidi kwenda, ndivyo mtoto anafahamu, ndivyo mtoto anaelewa. Sasa unaweza ukaelewa anafahamu kwa jinsi gani au anaelewa kwa jinsi gani. Listen, anaelewa na anafahamu kwa sababu ya mzazi. Amen. Kwa sababu ile picha ya mzazi ndio picha ya mtoto, labda tu mtoto mwenyewe abadilike, lakini usipokuwa makini unaweza ukashangaa una tofauti na mzazi wako. Usilisahau hilo. Kwa sababu katika kukua ulisikia imani huja kwa kusikia. Ulipandikiziwa maneno ya kwamba kuna umaskini, ya kwamba kuna shida, ya kwamba kuna tabu, nayo ukakulia humo. Kuna shida, kuna tabu, ukaokokea ukiwa tayari una hiyo imani. Amen. Ndio maana tunapata watu walioko kwenye ufalme wa Mungu afu bado uchumi umepigwa. Kwa hiyo asili ilianzia hapa. Kwa hiyo hawakumpokea Yesu akiwa hajui nini maana ya shida. Walimpokea Yesu akijua nini maana ya shida. Walimpokea Yesu alikuwa akifahamu nini maana ya uchumi kuyumba. Amen. Kwa zile imani zikawa zinafanya kazi huku akiwa amempokea Yesu. Kwa hiyo akajikuta imani plus Yesu ni kweli wako kwenye ufalme, lakini kwenye fedha wako nyuma, kwenye uchumi wako nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kuanzia leo sitawafundisha wanangu juu ya shida. Sitawafundisha wanangu juu ya shida. Sitawafundisha wanangu juu ya umaskini. Mungu, Mungu, Mungu. Mungu wangu, unikumbuke mimi, unibariki mimi, ili mimi na nyumba yangu tukabarikiwe. Zile baraka utakazoweka juu yangu zikaambukie na kwako, zikaangukie na kwao, zikaangukie na kwao, wakakue wakikupenda katika jina la Yesu. Listen, naongea kitu cha msingi sana. Ngoja nirudi hapa. Narudia. Tuko kwenye ufalme wa Mungu, lakini hatuwezi kuutenganisha ufalme wa Mungu na nini? Na uchumi. Ufalme wa Mungu na uchumi. Hapa ndo kuna kitu kinaitwa Mungu na uchumi. Amen. Hatuwezi kutenganisha. So, kwa nini tunapata watu ambao wako kwenye ufalme wa Mungu afu wako kinyume na uchumi? Yaani uchumi wao umerudi nyuma afu wako kwenye ufalme wa Mungu. Mungu anatambua raia gani wanaopatikana kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto hii ilianzia wapi? Narudia, changamoto ilianza mtoto anapokuwa. Mtoto anazaliwa hajui nini maana ya shida, nini maana ya umaskini. Anakuwa, akishakuwa anasikia. Amen. Listen, kuna imani zingine waga haziondokagi. Yaani haziondokagi ila zinaondoka kwa utajiri. Listen, kuna imani zingine haziondokagi. Unaweza ukasikia kitu from ukiwa kwenye umri fulani ukakuwa nacho, hata kama ukamjua Mungu ukashangaa kile kitu bado kinakuchanganya juu ya Mungu. Na unaweza usielewe kwa nini kinakuchanganya au usijue kama iko kitu kinakuchanganya, lakini kumbe ni influence ya kile ulichowahi kukisikia tangu ukiwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimpokea Yesu ukiwa tayari ulishasikia. Na ndio maana kwenye kusikia na kwenye kumpokea Yesu tukafungamanishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo usipokuwa makini, watoto wako anza simpende Mungu wako kabisa. Watoto wako anza simfurahie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa lakini tuna watoto. Amen. Usilisahau hilo. Kama wewe unataka kumfurahia Mungu mpaka mtoto wako amfurahie Mungu. Usilisahau hilo. Kwa hiyo kuna majira mpaka mtoto mwenyewe anasema, sasa nini maana hii? Kama bado hajaanza kuquestion huyu atakuwa. Amen. Alafu kuna wakati ataanza kuquestion. Na ndio maana tunasema Mungu wa Ibrahim, lakini tunasema Mungu wa Isaka. Sio tu Mungu wa Isaka. Yaani maana yake Ibrahimu alivyomfurahia Mungu mpaka Isaka alimfurahia Mungu. Aliachiliwa impartation.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukashangaa hata mtoto anakuwa kinyume, na sio kinyume na yetu kwa sababu imekuwa, kwa sababu Mungu wako hajaleta matunda kwake. Na ndio maana ni lazima kama uko kwenye ufalme wa Mungu, basi ule ufalme usifaidike na wewe tu.
Amen. Yaani matunda yake asiishie kwako. Unamwambia Mungu, haya matunda yaingie mpaka kwenye uzao wangu, yaingie mpaka kwenye tumbo langu, niwe hai sipo hai, lakini matunda haya yaingie mpaka kwao. Amen. Wakupende Mungu wangu, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, wakupende. Amen. Na inawezekana. Sasa andika kitu hiki: fedha na kuelekezwa. Fedha na kuelekezwa. Alafu utaweka mabano, andika fedha na mwelekeo. Fedha na mwelekeo. So listen, kila fedha ina direction. Kila fedha ina direction. Hakuna fedha inayokuja kwa mtu bila kuelekezwa. Hakuna fedha yoyote ile, haijalishi itakuja kwa njia gani, lakini bila kuelekezwa. So fedha ina direction, fedha ina mwelekeo, fedha imekaa kwenye mwelekezo. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaielekeza fedha, alafu kuna wakati Mungu anaielekeza fedha, alafu kuna wakati mtu mwenyewe binafsi anashindwa kuielekeza fedha. Tusome katika kitabu cha Esther. Nasema mpaka tunapofikia mwisho wa hili somo, Mungu akakuinue kiuchumi isivyokuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Esther 4:7. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha yote yaliyompata. Na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kuilipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Yaani Hamani, amen, alitoa direction, fedha ipatikane, lakini iende ikasababishe nini? Maangamizo. Kwa hiyo kuna kile kileta matokeo baada ya fedha kuelekezwa. Anasema naye akaeleza kuna fedha kutoka kwa mfalme ambayo tayari aliahidi itoke. Amen. Ila alielekezea kwenye kuangamiza. Kuangamiza nini? Wayahudi. Sasa sisi hatuishii hapa tu. Kuna vitu vingi ambavyo kwa watu wa Mungu haviendi, ni kwa sababu ya mwelekeo au fedha kushindwa kupewa ile direction iliyokusudiwa. Na kama ikipewa direction iliyokusudiwa, basi watu wanaielekezea kwenye kuleta maangamizo. Maangamizo kijinsi gani? Maangamizo kwa namna ambayo fedha inapukutika, haishikiki, haikaliki mkononi. Ikishashika, ukiipata tu imeshaisha. Maanake nyuma hiyo fedha ilipokuja, ilikuja kwenye direction, ilikuja kwenye mwelekeo, lakini isivyoelekezwa katika wewe, lakini ilielekezwa katika wao kwa matokeo ya kwao. Nahitaji twende taratibu. Amen. Nasema fedha na nini? Mwelekezo. Kuna aina tatu ya mwelekeo. Aina ya kwanza, Mungu anaielekeza fedha kwa mtu. Mungu anaelekeza fedha kwa nani? Kwa mtu. Aina ya pili, mtu ambaye sio wewe, mtu tu mwingine anaelekeza fedha kwako. Aina ya tatu ni wewe mwenyewe unaelekeza fedha kwako. Mtu anaelekeza fedha kwake, maanake ndio kama ana kazi ana kazi, kama ana biashara ana biashara, anaielekeza fedha kwake. Lakini kuna mtu anaelekeza fedha kwako, alafu kuna Mungu anaelekeza fedha kwako. Sasa usisahau. Sasa njia anazotumia Mungu wakati mwingine katika kuelekeza, anatumia kwa connection. Usisahau. Anatumia kwa nini? Kwa connection. Connection zipi? Ni watu. Nahitaji watu watatu mbele. Watu watatu, chap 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 chap. Watu watatu. Amen. Hawa kento hapa. Hawa ni watu wangapi? Watatu, na wanne asimame upande huu. Amen.
Yes. Hawa ni watu wanne. Huyu ndo anaomba hela. Huyu anaomba nini? Anaomba nini? Hela. Amen. Amen. Simrudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma mwana. Huyu mwingine ni Mungu. Huyu mwingine ni nani? Huyu mtu wa Mungu anaomba hela kwa nani? Yuko faraga kwa Mungu. Mungu nisaidie, nibariki kiuchumi, nibariki nini? Anamwomba nani? Mungu. Mungu anachofanya sasa, Mungu anachofanya hawezi kushuka mazima mazima, anamwapointi mtu. Amen. Mwapointi mtu, mchukue mtu. Akishamshika mtu, maana yake kama wewe hujaona Mungu kamshika mtu, maana yake hapo unaona hewa. Narudia tena, Mungu tu alipomshika mtu, maana yake wewe ni lazima umeona kwamba Mungu amemshika nani mtu. Maana ninachokiomba kinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini tayari Mungu anakuwa anaachilia maelekezo, ana kuconnect spiritual na anakuelekeza kabisa. Ndio maana unapoomba hela, unapoomba fedha, unapoomba uchumi, maanake plan B au kitu cha pili, baada ya kuomba iko ulichoomba, jicho lako lione kile kilichoomba. Kwa mara nyingine tunaishia kuomba afu jicho letu halioni kile tulichokiomba. Sasa listen, umeona huyu amekaa hapo, Mungu amemappoint huyo. Maanake kama wewe huoni kitu hapo, kwanza tu huoni, yani wewe huoni hiki, maanake ni lugha gongana. Amen. Kwa sababu uliomba lakini ukuona ulichoomba. Kuna tofauti kati ya kuomba na kuona ulichoomba. Nikisema kuona ulichoomba sio jibu. Maanake unaanza kuangalia utendaji kazi katika kile ulichokiomba, unaelewa sasa hivi tuko kwenye hatua gani. Wewe na Mungu wako unajua Mungu amemaliza wapi, yuko wapi, unaelewa. Maanake una jicho linaloona kile ulichoomba. Kwa hiyo ukishaona hivi, maanake sasa wewe kilichopo kwako ni distance hii hapa. Kwa hiyo badala ya kuomba juu ya kile unachotaka, unaombea umbali. Hey, fedha zimewekwa kwenye distance. Usisahau hilo jambo. Kila fedha imewekwa kwenye umbali. Kuna aina ya umbali ambapo upo kati ya wewe na fedha. Usisahau jambo hilo. Kwa hiyo badala ya kuomba fedha tena unabadilisha, unaomba nini? Distance. Amen. Kati ya wewe na nini? Na fedha, yaani umbali na fedha. Maana tayari Mungu kashamappoint wewe. Sasa msogeze huko. Ishia hapo. Akiishia hapo, kwanza umeona ipo msogeze kwa kutembea, yani distance inafikiwa kwa hatua. Kwa hiyo wakati unamwomba Mungu juu ya uchumi, jambo la kwanza tuelewane vizuri. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Wakati unamwomba Mungu uchumi, unamwomba Mungu uchumi, uishi kwenye kuomba uchumi, lazima uone kile ulichoomba, ndio utaona Mungu alichofanya nini. Amen. Alichofanya ni nini? Kwa kuna kule kufanya kwa Mungu. Sasa kwa wewe Mungu alivyofanya, na ndio asilimia kubwa afanyavyo. Yaani ukiomba Mungu anamuappoint mtu somewhere. Ndio maana Yakobo alitajirika, lakini Mungu alimuappoint Labani. Usisahau iko kitu. Yaani huu ni uhalisia. Maanake kila unapomwona mtu kuna somewhere Mungu amemweka mtu wake ili kujibu kila anachotaka huyu. Na ndio maana ni lazima uwe na jicho la kuona. Uwe na jicho la kuona. Kwa hiyo unapoomba uishi kuomba, pia ona unachoomba. Sasa sisi mara nyingi tunaishia kunini? Kuomba. Hatuoni tunachoomba. Ni vitu vitofauti. Usipoona maana hapo utaona ewa, hamna kitu. Alafu utaendelea kuomba. Alafu Mungu atashangaa, bwana nimesha nani, mbona haoni? Kwa hiyo mkishapishana tu hivi na Mungu, hata Mungu akimleta hivi mtu, wewe huwezi kuona tena. Sasa msogeze tena. Msogeze tena mpaka kwake. Aoni, kwa sababu alipoomba akuingia tu namba 2 ya kuona kile choona. Kwa hiyo ndio maana tunasema watu wa Mungu wengi wana majibu yao hapa na hapa. Ni kwa sababu hawakuona walipoomba. Kuna kuomba kile unachotaka, afu kuna kuona kile unachotaka. Ni vitu viwili tofauti. Unapoona kile unachotaka ndio unafahamu application ya kile unachotaka katika Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ikitokea kama wewe umeomba alafu ukuona, Mungu anakuletea kweli jibu liko hapo, lakini huoni kitu, inakuwa kwako ni hewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa kwako ni nini? Ni hewa. Na ikishakuwa kwako ni hewa, ni basi inatosha. Utakapo miezi, utakapo ni miaka, utashangaa, Mungu vipi? Mungu mbona ujibu? Hapo lazima sasa uingie kwenye hatua namba 2, kwa sababu ulimiss kwenye hatua namba 1, ambayo hatua namba 2 nitakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa let's say labda huyu anaona, maana yake Mungu akishamleta mtu kwake hapa, umuujiza unaongea lugha moja. Muujiza ni kama chuma na sumaku. Amen, unavuta. Yaani Mungu akishakuletea tu pale pale unavuta, basi unaona ile kile ulichokiomba cha kinafanyika. Kwa nini watu mara hii wakiomba vifanyike? Amen. Moja ya sababu wanaomba sana lakini hawaoni walichokiomba. Ukiona kile ambacho umeomba, unajua application ya Mungu katika kile ulichokiomba, unaijua ile distance yako ikoje. Kwa hiyo fedha zimekaa kwenye distance. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kila distance iliyo mbali kawe karibu na wewe, na kila iliyokuwa karibu na wewe kawe karibu na wewe kweli kweli, ukapokee kwa damu ya Yesu. Yes, hii ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hapa tunasema ni fedha na umbali, yani fedha na distance. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa rudi tena. Amen. Sasa njoo, zunguka. Kaa katikati, rudi nyuma kidogo hapo. Jamani, tunaelewana vizuri? Aya, endelea kuomba tena. Huyu anaendelea kuomba nini? Pesa. Pesa. Si ndio? Nini? Fedha. Kwa nani? Kwa Mungu. Mungu ndio tunategemea jibu. Mungu tunasema siku zote ukiomba ana appoint. Yaani ukiomba tu ana appoint. Na ndio maana TD Jakes, Bwana Yesu asifiwe sana, yule mtumishi mkubwa wa Marekani, yaani kwa ukubwa wake wote alihubiri sana kutoka, lakini Mungu akamappoint mtu mmoja tu. Mtu mmoja akaitangaza huduma nzima. Hey, huduma inahitaji mtu mmoja, sio watu. Amen. Kwa hiyo kila tunachoomba maana Mungu anaye mtu anayemappoint. Usilisahau hilo. Yaani usilisahau. Amen. Kwa hiyo unachotaka chochote kuna yule wa kuwa appointed. Kwa muda mwingine ni vizuri kujifungamanisha na yule aliyekuwa appointed mapema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuwa na uhusiano kati ya wewe na Mungu na kuwa na kile kilichokuwa appointed kwa ajili yako. Sasa hii ni hatua ya kwanza. Amchukue tena mpeleke. Ila hawezi kuvuka, kuna mtu hapo. Kuna mtu. Sasa hapa ndo tunasema hivi, fedha na barriers. Yaani uchumi na vizuizi. Uchumi na vikwazo. Kila kikwazo kinachokuja kimekuja kwa ajili ya kumzima mtu wako wa muujiza wako. Usisahau jambo hilo. Kila kikwazo, kila kimekuja kwa ajili ya nini? Kuzuia. Kuzuia yule aliyekuwa appointed kwa ajili yako. Na ndio maana ili Yesu azaliwe, Mariamu akawa appointed kwa ajili ya kumbeba Yesu. Usilisahau hilo. Kwa hiyo unapoomba kuna yule alikuwa appointed kwa ajili ya kile ulichokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yuko hapa. Kwa sababu wewe uone, uliomba kweli. Inawezekana ukaomba hata masaa 100, lakini kama uone, maana umeomba, kwenye kuomba hamna kitu. Maana utaona hii application yote. Ila ukionaona, maana utaona Mungu kashamappoint mtu na kuna belia. Maana sasa wewe haumuombi Mungu tena. Unakitengua belia, unatengua belia. Sema tenguka.
Tenguka.
Mama rudi nyuma. Sema tenguka.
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 Anarudi nyuma, pita. Ndivyo ilivyo. Na sasa tumeelewana vizuri?
Amen.
Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kuna wakati tunapishana na miujiza yetu sisi wenyewe. Tumekuwa kuomba sana lakini hatuoni. Hakikisha unapoomba ona kile ulichokiomba.
Utajua applications za Mungu katika kile ulichokiomba. Baada ya kuona, hatua ya pili inakuja ni distance, yani uchumi na umbali. Amen. Haijalishi ni umbali ulipo karibu, ulipo mbali, lakini hapo kuna aina maombi maalum. Hem, nenda ukayaandike. Andika maombi ya uchumi na umbali. Unasema, Baba yangu wa mbinguni, ninasema asante kwa kunionyesha hiki ninachokitaka. Baba yangu wa mbinguni, nasema asante kwa kunionyesha hiki ninachokitaka. Najiungamanisha na huu umbali. Najiungamanisha na huu umbali, ukaniletee jibu juu ya uchumi wangu. Najiungamanisha na umbali, ukaniletee jibu juu ya uchumi wangu, nami nikaone matokeo kwa ukubwa katika jina la Yesu. Okay. Kwa hiyo inaitwa uchumi na nini? Na umbali. Amen. Kwa hiyo kunakuwa na umbali, alafu kunakuwa na uchumi, alafu kunakuwa na mtu. Kwa hiyo unapoomba, jambo la kwanza ukiwa kwenye kuomba, usiombe bila kuona. Ukiona uliomba afu kuona, rudi hatua ya pili, mwambie nataka nione. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona utajua application za Mungu katika kile ulichokiomba. Baada ya hapo kitu kinachozaliwa ni distance. Kwa sababu tuna deal case study ni uchumi, maana yake inakuwa ni fedha imewekwa kwenye umbali. Kwa fedha ni ya kwako lakini bado iko mbali. Fedha ni ya kwako lakini bado iko mbali sana. Amen. Na wewe unaendelea kumwomba Mungu, Mungu nipatie. Kumbe applications zimeshaanza. Anachotegemea Mungu ni wewe ujifungamanishe na haya maombi ya umbali, kila kilicho mbali na kilicho karibu cha kwako kiwe cha kwako kweli kweli. Sema, ee Mungu nisaidie. Ee Mungu nisaidie. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa fedha na mwelekeo. Kwa hiyo fedha zinaelekezwa, fedha zinapewa direction. Na ndio maana imeandikwa katika kile kitabu cha Isaya, Isaya 43. Isaya 43. Listen, kuna mtu unaweza usimuone wa thamani sasa hivi, kuna wakati wa kuja wa kukufaa. Usilisahau jambo hilo. Andika Isaya 43 mstari wa 4. Biblia inasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Yaani wewe ukawa wa thamani, alafu wewe ukawa wa kuheshimiwa. Sasa anasema hivi, nami nimekupenda. Kumbe mpaka mtu apendwe na Mungu, tunasema wewe upendwae kwa ajili ya vitu viwili. Yaani tunasema huyu mpaka amependwa na Mungu kwa ajili ya mambo majambo. La kwanza, huyo mtu amekuwa wa thamani machoni pa Mungu. Hatua ya pili, mtu huyo amekuwa wa kuheshimiwa machoni pa Mungu. Alafu ndo hatua tatu asema nami nimekupenda. Kwa hiyo ukisikia mtu asema mimi ndio yule ninayependwa na Mungu, maana yake tu haikuja hivi hivi, huyo ni wa thamani machoni pa Mungu, alafu huyo anaheshimiwa. Kama Mungu anakuheshimu, unadhani maisha yako atabaki kama alivyo? Amen. Hebu sema ninaheshimiwa na Mungu. Sema ninaheshimiwa na Mungu. Mimi ni wa thamani kwa damu ya Yesu. Anasema nimekupenda. Listen, kwa sababu hiyo nitatoa nini? Watu kwa ajili yako. Nitatoa nini? Watu kwa ajili yako. Nitatoa nini? Watu kwa ajili yako. Aha, kumbe kila unapomwona mtu maana yake huyo mtu yupo kwa ajili yako. Ya. Hey, nitatoa watu kwa ajili yako. Listen, hatukutanagi bahati mbaya. Huo ni uhalisia. Na ukiona kuna mtu uliwahi kukutana naye hata mara mbili kwa siku, hiyo siku alikuwa kwa ajili yako. Amen. Ni kwa sababu tu ulishindwa kuconnect. Amen. Kwa hiyo Mungu huwa akimpenda mtu anampenda kwa sababu moja ya sababu huyo mtu anaheshimika. Moja ya sababu huyo mtu anapendwa, amekuwa ni wa thamani machoni pa Mungu. Oh, mtu aliye wa thamani machoni pa Mungu ukimgusa ndio umegusa mboni ya Mungu. Ninasema kwa sababu umekuwa thamani machoni pa Mungu. Haijalishi ni nani atakaye kugusa, lakini atakuwa amemgusa Mungu wa Israeli. Kama unanielewa shauti ya amen, amen, amen. Okay, anasema hivi, nami nitatoa watu kwa ajili yako. Anasema na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Oh, kumbe kuna kile kwa ajili ya maisha yako, alafu kuna kile kwa ajili yako. Ay.
Kuna kile kwa ajili ya maisha yako, alafu kuna kile kwa ajili ya maisha yako, alafu kuna kile kwa ajili yako. Yaani Biblia Bwana ni tamu. Yaani haikuishia tu kwa ajili yako, kuna yale maisha yako. Kwa ni wewe na maisha yako, ni wewe na familia yako, mmekuwa connected na mtu mmoja tu. Ni jicho lako tu lifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, usilisahau. Watu tunaokutana, tunakutana na watu kwa ajili yetu. Usije ukamdharau mtu.
Amen.
Hivyo hivyo alivyo.
Amen.
Yaani hivyo hata kama haeleweki. Haeleweki sasa, ila kuna wakati wa kuja kueleweka kwako. Na muujiza ambao Mungu ameamua kuachilia kutoka kwa mtu, maana yake hakuna awezaye kuufanya ila huyo mtu. Hakuna mtu anayeweza kureplace package ya mtu mwingine juu ya mtu mwingine kuinulika. Ili ainulike inabidi yule yule alikuwa appointed. Haijalishi nao yukoje, but huyo huyo ndio huyo kwa ajili yao. Hey, listen. Yusufu akukutana, hey, Yusufu akukosea wala kukutana bahati mbaya na Waishmaeli. Yaani tukisema Yusufu aliuzwa kwa Waishmaeli, maana yake Yusufu alikutana na kaka yake. Maana yake ni uzao wa Isaka, Ishmaeli ni uzao pia wa nani? Wa Ibrahim. Maana yake ni mtu na mdogo wake, ni mtu na kaka yake. Kwa hiyo alipuuzwa kwa ndugu zake. Kwa hiyo alikutana na ndugu zake pasipo kujua. Amen. Mbona hii connection kwanza, ndugu zake wenyewe wa damu. Amen. Ndugu zake wenyewe wa damu wakamwacha. Sio tu kumwacha, Biblia inasema wakamuuza. Wakamuuza kwa nini? Kwa hela. Kwa nini wakumuuza bure? Narudia tena, wakamuuza. Wakamuuza kwa nini? Kwa hela. Ni nani? Ni watu, sio wanyama. Ni nani? Ni watu. Kwa nini walimuuza kwa hela? Alafu angalia kule ambapo alipofika Yusufu, alipata hela, alikosa hela? Yeah. Kwa tafsiri yake manake watu wapo kwa ajili ya hela. Yaani kuna watu wako watakakupeleka kwenye hela zako. Aidha utajua, lakini yuko Ishmaeli wako. Amen. Kabisa yuko. Haijalishi yuko wapi, lakini yuko ambaye huyo atakuconnect na kule kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara nyingi mambo haya yanaenda na connection. Usisahau. Kwa hiyo ukiwa kwenye hii nafasi unaelewa kabisa, nipo kwenye mwelekeo gani? Maana fedha imepewa mwelekeo. Fedha ya Yusufu mwelekeo wake ulikuwa Misri. Fedha ya Yusufu, utajiri wa Yusufu ulikuwa ni Misri. Tunapozungumzia Misri maanake ni bara lingine. Yeye kule Mashariki ya Kati, huko sisi ni Afrika. Kwa hiyo utajiri wake ukaekwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitakacho kutajirisha kiko mbali, afu wewe ukataka kung'ang'ana na ukaribu mazingira ya karibu, unaiua ndoto yako mwenyewe. Tunaposema mwenye ndoto au mwenye maono hujilinda, sio tu hujilinda kwa kuwa mbali na dhambi. Hujilinda kwa sababu anajua mwelekeo wangu ni upi wa hela zangu. Amen. Na kama ziko mbali, Mungu atakufikisha huko huko. Alafu ukifika sio mtumwa, utawatawala. Amen. Biblia inasema hata alipowekwa gerezani akachaguliwa kuwa kiongozi. Hey, msema by asili mimi ni kiongozi. By asili mimi ni kiongozi.
By asili mimi ni kiongozi.
Nitaongoza hela ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Sema ninaita fedha. Sema ninaita fedha. Haijalishi fedha zangu ziko wapi, ninaziita kwa jina la Yesu. Kama ziko mashariki, njoo kwa damu ya Yesu. Kama ziko magharibi, njoo kwa damu ya Yesu. Kama ziko kaskazini, njoo kwa damu ya Yesu. Kama ziko kusini, njoo kwa jina la Yesu. Ninaifungamanisha familia yangu na uchumi wa kufurika, na uchumi wa kufurika. Sema nitakusanya fedha kama mavumbi. Nitakusanya fedha kama mavumbi kwa damu.
Okay. Kwa hiyo kila hela ina mwelekeo. Usisahau. Ukiona umepata, jalishi ni kubwa ni ndogo, lakini ilielekezwa. Kwa hiyo kuna wakati tunatumia hela ila hatufahamu kama ni hela iliyoelekezwa. Kama usipojua hii ni hela iliyoelekezwa, tafsiri yake hata ikiingia ndani ya maisha yako itakuwa ni sasa na yule ambaye akupokea hela. Maanake wewe unakuwa influenced na yale maelekezo yaliyo nyuma hiyo hela. Bwana Yesu asifiwe. Kama una hela shika hela yako. Kama una hela shika hela yako. Sema kwa damu ya Yesu. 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 Nyanyua hivi juu, sema kwa damu ya Yesu. Fedha yoyote ile niliyowahi kuipokea nayo ilielekezwa, haijalishi ilielekezwa kwa namna gani, kwa jinsi gani, huo mwelekeo ninaufuta, ninaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na yeye alielekeza, kama alielekeza kuja kukata neema ya fedha kwangu, huyo alielekeza ninamkata mwenyewe, ninamkata mwenyewe kwa damu ya Yesu. Neema ya fedha itanirudia kwa jina la Yesu. Amen. Wewe fedha utanitii, utanisikiliza, nitakuelekeza nao utaenda, nitakuamuru nao utakuja. Unasema njoo kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Okay. Kwa hiyo hakuna fedha ambayo haina mwelekeo. Kuna fedha ukiikamata ina destroy neema yako kabisa. Narudia, kuna fedha ukiipata waweza ukashangaa, before nilikuwa na uwezo wa kupokea hela hii, alafu ile neema au lile wingu likakata. Sikiliza, neema ya fedha ikati kama hakuna mtu ambaye mwenye kuielekeza fedha ambayo hakuielekeza kwako. Kwa kila mtu anayeona kwamba kuna neema ya fedha kwake ipo. Amen. Before alikuwa nayo, kabla alikuwa nayo, ila sasa ile neema ipo, hata akitafuta ionekana. Tunasema sio tu haionekani, hapana, lakini tunasema kwamba kuna fedha iliyounganishwa na fedha zake, au zile fedha zikaelekezwa zitoke kwake zielekee kwingine, zikabadilishiwa njia. Amen. Maana hela zinakuja kwa njia, usilisahau hilo. Kwa hiyo kuna wakati ili upokee ni lazima njia yako ya kupokea iwe sawa. Kwa hiyo kama njia imezibwa au njia imewekewa barriers, alafu una jicho la kuona, maanake utakaa kusubiri fedha hapo haziji. Sio kwamba haziji umetenda dhambi. Njia zako, amen, za kupokelea fedha zimefungwa. Msema kila njia iliyowahi kufungwa ya mimi kupokea fedha, hiyo njia kuanzia leo ninaifungua, ninaifungua, ninaifungua kwa jina la Yesu. Njia zangu za fedha funguka kwa damu ya Yesu. Amen. Listen. Ukame wa fedha. Ukame wa nini? Wa fedha. Huwa unakuja kwa dhumuni moja, kwa dhumuni la mtu kuzuiliwa kwenye majibu yote. Kwa hiyo kunyimwa fedha Kwa lugha nyingine andika, kunyimwa fedha ni kunyimwa jibu lote. Utapata jibu nusu nusu, lakini hautapata jibu lote. Ukisoma Mhubiri 10:19, Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. La mambo yote yameketishwa kwenye fedha. Wakitaka watibue familia yako, watibue mipango yako, wapindue kila cha kwako, ni wanatibua fedha. Unapigwa wingu la jangwa, mwamba hautoi maji. Bwana Yesu asifiwe. Uko mwamba wako uwezao kutoa pesa. Kila aliyeumbwa na Mungu alikabidhiwa mwamba wake wa kutoa pesa. Na ndio maana Musa alikutana na mwamba. Alikutana na nini? Mwamba ukatoa nini? Maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu ana aina ya mwamba wake utoao fedha na utajiri na mali. Sema, kila mwamba wangu ambao Mungu aliuandaa kwa ajili ya maisha yangu, huo mwamba wangu utatoa fedha, utatoa utajiri kwa jina la Yesu. Amen. Sasa kwa hiyo kunyimwa fedha kwa lugha nyingine ni kunyimwa jibu. Ukitibuka kwenye fedha, manake umetibuka kwenye majibu yako. Kuna yale mambo unayoyataka. Njia nyepesi ya kutibuka kwenye familia yako, kwenye maono yako, kwenye kila cha kwako ni kutibuka kwenye fedha. Kwa hiyo unapoona jangwa la fedha, maana yake hili ni dalili la jangwa la kutokuwa na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa, ili sina, lile sina, lile sina. Kwa nini? Kwa sababu fedha ipo kwa ajili ya jibu. Emsema kila jibu langu lililozuiliwa na fedha, hilo jibu ninalifuta katika wao, naliandika katika mimi, katika jina la Yesu. Amen. Ngoja niongee hiki. Okay. Kuna fedha unaweza ukareceive ukapokea kabisa, lakini kumbe nyuma ni kufuta majibu. Tunasema fedha ni jibu la mambo. Unaweza ukapokea alafu usifanye hayo mambo yote kabisa. Unaweza ukapokea na ukawa nazo, alafu unashangaa, mbona nimepokea lakini sijafanyia lolote, sijafanyia chochote. Maanake tu sio fedha ulizopokea ukufanyia chochote, bali ulipokea fedha zenye kuua jibu lako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ukishindwa kuongeza maarifa katika Mungu, Biblia inasema katika Danieli, na siku zile za mwisho maarifa yataongezeka. Sio tu maarifa ya damu na nyama, bali mpaka maarifa ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiona kuna hela unaipata, maanake kabla ya kuitumia lazima ujifungamanishe na maombi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Bila hivyo unaweza kushangaa umepata, alafu ndio ikaeka beria ya wewe kupata hela usipate tena. Bwana Yesu asifiwe. Namsema kila kitu kilichowahi kuwekwa ili nisipate fedha tena, iko kitu ninakivunja vunja kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Andika kitu hiki, fedha na kishika fedha. Nimesema ufalme wa Mungu hatuwezi kuutenganisha na fedha. Fedha na kishika fedha.
Andika hiki pia, kila penye fedha pana kishika fedha. Kila penye fedha pana kishika fedha. Kishika fedha ndiyo kinapelekea ile fedha i-maintain. Kishika fedha ndiyo kinapelekea ile fedha izae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kishika fedha. Tasoma katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12, Mhubiri 12 mstari ule wa 6. Mhubiri 12 mstari ule wa 6. Biblia inasema kabla haijakatika kamba ya fedha, inatosha hapa tu. Kamba ya nini? Hapa tu inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe fedha ina kamba, maana yake fedha inaweza kufungwa. Kumbe fedha ina kamba, maana yake fedha inaweza kufungwa. Ile kamba kwenye fedha ndio kishika fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kilichoshika fedha ndicho kinachoweza kumaintain ile fedha, si tu kamba. Unaweza ukashangaa vifungo ndio vimeshika fedha. Unaweza ukashangaa magonjwa ndio yameshika fedha. Ukishika fedha tu, huyu mgonjwa, huyu mgonjwa, huyu anaumwa, yule anaumwa. Unashangaa umeshika tu fedha, linatokea tukio hili, tukio hili, tukio lile, ila before matukio ya kutokea, ila baada ya kutokea mambo mengine yanatokea. Yale yanayotokea ndio tunasema yale yaliyoshika fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hauna kumaintain vizuri kwenye upande wa uchumi, kumbe kuna kitu kilichojishikamanisha na uchumi, na iko kilichoshika uchumi ndicho kiendesha uchumi ndani ya mtu. Kwa kama ni vifungo, vinakuwa vifungo ndio vinaongoza uchumi ndani ya nani? Ya mtu. Kama ni kamba, ni hapo hapo ndani ya mtu. Kwa nini imeandika kamba? Maanake apate pesa za kubahatika, zile zinazokuja pap mpaka afu ghafla hamna tena. Maanake ukisikia pesa iliyofungwa, tafsiri nyepesi ni kwamba sio tu pesa iliyofungwa, maanake mpaka yeye mwenyewe huyo mmiliki wa pesa amefungwa, amewekwa chini. Ndio kuna vitu viwili, kuna kuwa juu ya uchumi na kuna kuwa chini ya nini? Ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, kuna kuwa juu ya uchumi alafu kuna kuwa na chini ya nini? Kabisa. Unaweza ukashangaa hali yako haikuwa hivyo kabisa uchumi. Soma ni kipi kilichotokea. Amen. Lakini tunasahau kujua kuna mambo ambayo ni zaidi ya akili yetu, lakini mara nyingi tunajua labda kwa sababu mara kwanza tulikuwa tunafanya hivi, tunafanya vile, labda vile au hivi ndio vinazaa faida, au ndio vilikuwa vinanipa mimi kuneemeka. Kwa sababu vile sivifanyi, basi ile neema imekata. Kumbe kuna zaidi ya akili. Kumbe unapoona neema imekata, jiulize ni kipi Kinachoshikilia fedha zangu. Kwa muda mwingine ni vizuri kuingia kwenye maombi ya operation. Teketeza na haribu haribu kila kilichoshika kwenye fedha zako. Acha fedha zako zishikwe na Mungu. Sema, ee Mungu, kuanzia leo ninakabidhi uchumi wangu mbele zako. Kuanzia leo ninakabidhi uchumi wangu mbele zako. Ninakabidhi fedha zangu mbele zako. Acha ushike wewe. Kila nguvu inayoshika fedha zangu, hiyo nguvu nailipua, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Amen. Andika fedha na mkopo. Fedha na mkopo. Hata watu kwenye Agano la Kale walikopa. Hebu sema ninachomoka huko. Sema ninachomoka huko kwa damu ya Yesu. Ukisoma Nehemia 5:4 utaelewa fedha na mkopo. Bwana Yesu asifiwe. Fedha na nini? Sema ee Mungu, nipe fedha nyingi. Usiruhusu kuwalilia watu shida. Ee Mungu naibariki. Nibariki mimi Bwana. Ee Mungu nainua. Niinua mimi Bwana. Tenda kiuchumi. Nibariki kifedha. Nitakupenda zaidi katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakapigwa utasa wa uchumi. Utasa wa uchumi. Kama ndio kazi inapigwa utasa. Kama ndio biashara inapigwa utasa uchumi. Kama ndio familia inapigwa utasa uchumi. Familia izagi uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi na familia yangu tutazaa uchumi. Kila utasa uchumi ninaufuta kwa damu ya Yesu. Ninaufuta kwa damu ya Yesu. Chochote ninachokifanya ndani ya familia yangu kikabarikiwe. Mimi na familia yangu tukainuliwe katika jina la Yesu. Andika kipengele hiki, jinsi ya kuamuru fedha zinijie. Jinsi ya kuamuru fedha zinijie. Fedha zipo. Kwa hiyo kwa chochote kile unachokifanya, Mungu ana uwezo wa kutumia hiko kukuneemesha isivyokuwa kawaida. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Chochote unachokifanya kwa mikono yako, haijalishi ni kazi, haijalishi biashara, haijalishi ni nini. Amen. Mungu aliye hai hashindwi kukuneemesha kifedha isivyokuwa kawaida. Anao uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo fedha ziko somewhere, alafu na mtu yuko somewhere. Kinachotakiwa ni connection. Uwe na uwezo wa kuziamuru zikufuate katika kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sema hiki ninachokifanya. Hiki ninachokifanya. Hiki ninachokifanya kikaniletee fedha isivyokuwa kawaida kwa damu ya Yesu. Amen. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, jinsi ya kuifanya fedha Ikujie kuisemesha hela, kuisemesha hela. Alafu weka mabano, andika ulimi na hela, ulimi na hela. Hapo utasoma Mithali 10:20. Mithali 10:20. Nyie mnaopenda zawadi nyie. Zawadi inaweza ikaneneshwa mpaka ukashangaa. Umeona hii fedha? Hii fedha ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Naingia chumbani, simjui Mungu, natolea mfano kwa wale watu wanavyofanya. Hii fedha nikienda kumpa huyu mtu anataja na jina lako, mimi nikapate uchumi zaidi yake. Atatumia nguvu yeye, lakini mimi nitainuka. Kutumia hii hela najiunganisha na connection zake zote za pesa. Kila kinacholeta pesa kwake kikatike katike, alafu kinifungukie mimi. Anamaliza hivyo, na anaweza akatoa hata sadaka kwa miungu yao, alafu anakuja anakupa. Umeona maneno haya tu niliongelea, maanake sitakiwi hata kukupa hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukaelewa ni kwa jinsi gani watu ambavyo wamekuwa blocked na watu. Kwa hiyo unapokea hela, una shida, lakini ile hela unaipokea kumbe ina maneno. Ndio maana wale watu waliomsulubu Yesu, waliotengeneza njama za Yesu kufa, waliporudishiwa hela na Yuda walikataa, maana zile hela walizinenea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yuda asingeweza kumsaliti Yesu kama tu angepata hela ambayo haijanenwa. Ili neno uende ukafanyaje? Ukamsaliti. Kwa hiyo kuna nyumba zinaharibika, ndoa zinaharibika, hela. Usaliti unaweza ukatokea hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Hela ni njia. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wakati wewe ufikirii kwa kitu, wenzako huko ndio mahala pao. Huu ni wakati wa kufikiria zaidi ya wao wanaofikiria. Amen. Kwa hiyo ndoa inaweza kuharibika hela. Kwa ndoa kama hela iliyonenwa akipewa mwanaume, yale maneno yaliyonenwa kwenye ile hela inaweza ikaharibu familia, na inaweza ikaharibu uchumi, na inaweza ikamharibia kila kitu. Kama alikuwa anafanya biashara, biashara ndio zina stop. Kama alikuwa anafanya kazi, anaachishwa kazi. Atafanya ile atafanya atoboi, na kile kilichonenwa ndicho kinachoenda kutimizwa, kwa sababu maneno ni roho. Kwa hiyo inaiona ni hela, lakini hela yenye roho kwa ajili ya kufanya kile kilichonenwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa, unaweza ukapokea magonjwa, unaweza ukapokea tabu. Mimi nataka magonjwa yangu na tabu yangu zote namhamishia huyu mtu. Chukua. Unaanza kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema hivi, macho yenu na yatiwe nuru. Sitembee kama kipofu, tembea kama anayeona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni wakati wa kuona. Sema nitaona. Sema nitaona kwa damu ya Yesu. Sasa mara nyingine zinakuja kupitia kazi, zile hela tunazolipwa mshahara mara ambapo tupo, lakini muda mwingine inakuja kupitia hela tunayokopa. Tunaenda kukopa, tunasema mkopo. Amen. Mara nyingine ni kupitia biashara, wale watu wanaokuja kununua kwetu. Amen. Mara nyingine inakuja kupitia tu mtu kukupa kama zawadi, sehemu ya kukusupport. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kila unapopokea, ukiona wafanyabiashara, ukiona umepokea za leo, usiende kuzichanganyisha na zile za jana. Maanake umepokea za leo, ziweke pembeni. Kuna deliverance ya hela lazima uifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili ifanye kazi ni lazima ikakutane na hela au ipeleke kwenye matumizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mwingine ukipokea, maana yake ni pale pale unaanza kujifungamanisha na haya maombi. Andika: Baba yangu wa mbinguni, kila roho iliyobebeshwa kwa kunenwa kwenye hii fedha, hiyo roho na irudi ilipotoka. Nitaitumia fedha, nayo fedha itaniletea faida. Hii fedha itaniletea hasara katika jina la Yesu, amen. Kwa wafanya biashara, zile hela zinazopatikana kwa siku hii ya leo, maana yake usichanganyishi leo, unazipiga pawa. Alafu zile zile Mungu kesho anaenda kuziongeza kwa namna ajuavyo. Maana yake kuna zile ulizozipokea na zikanenwa. Kwa hiyo ukifungamanisha ya maombi na hela, maana yake yale roho au zile roho zinakuwa expired au zina paralyze, hazifanyi kazi. Alafu sasa kwa sababu umesema hela zikuletee faida, ile ile biashara kwa kesho utaona faida. Kwa kila hela unaoipata kwa chochote unachokipata lazima ukifungamanishie na Isa. Lakini usipofungamanisha, maana yake unajiblock kwenye neema ya kupata tena hela kwa namna ile. Ndio maana kwa kitu kinaitwa hela na namna yake. Namna ya kwanza ambayo hela imekujia inaweza isitokee kwa namna nyingine kama tu ile hela haikufanyiwa deliverance. Lakini hela ikibeba deliverance, maana yake ni kwamba ile hela au ile namna iliyotumika kupata ile hela ndio ile namna ambayo Mungu ataitumia tena kwa siku zijazo kukuneemesha. Maanake muujiza mmoja unaleta miujiza zaidi ya 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao ukipata hela unaisemesha kama wao wanasemesha, kwa nini wao usiisemeshe? Bwana Yesu asifiwe. Unaisemesha, unasema hii hela niliyoipata leo inaenda kuongeza uchumi wangu, sitataabika kiuchumi, sitapungukiwa kiuchumi, nitaenda kujaa katika jina la Yesu, amen. Ila mara nyingi tunakosea, tukipewa hela tunamwombea yule aliyetupa, mara upako unajaa wa kumwekea mkono, amen. Lakini tunasahau kuwekea hiki. Alafu kuna kitu kinaitwa hela na maroho ya mtu juu ya hela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hajanena, lakini ana maroho. Nikisema mimi na Roho Mtakatifu, mpaka pesa yangu ina Roho Mtakatifu, mpaka pesa yangu ina Roho Mtakatifu. Lakini mtu mwenye roho nyingine au mwenye vifungo, amen, maanake sio tu ana vifungo katika mpaka pesa zake zina vifungo, alafu akakupa. Bwana Yesu asifiwe. Hatukatai kupokea, unapokea, lakini hii sala ni muhimu. Lakini sometime kabla ya kupokea, Mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakueleza hii, achana naye. Muda mwingine atakwambia chukua, lakini fanya kitu hiki. Mlokole kukataa hela ni ngumu, lakini muda mwingine lazima tujifunze. Kama Roho amekueleza kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hela ili zikujie, hela inavutwa. Umeona hii hela shilingi ngapi? Hii inayo uwezo wa kuvuta 10,000. Hii inayo uwezo wa kuvuta milioni. Hii inayo uwezo wa kuvuta pesa zile ninazozitarajia hata zile nisizozitarajia. Hii naisemesha. Nimechoka level za 1000, nataka level za malaki. Nimechoka level za 1000, nataka level za mamilioni. Jamani, semesha hela. Amen.
Amen.
Hela ina sikio. Hela ina sikio. Hela ina sikio. Manake hela ina roho. Hii si neno nimezungumza. Roho ina sikio. Roho inasikia, ndio maana inatenda. Haiwezi kutenda kama ikusikia. Kwa ninavyoongea manake ninatuma roho kwa ajili ya kwenda kufanya yale mengine ninayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni lazima tufunguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ee Mungu. Ee Mungu. Kila hela. Hebu shika tena hela yako. Chukua hela, chukua hela, chukua hela. Chukua hela, chukua hela. Sema ee Mungu. Kila maneno yaliyowahi kutamkwa, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, ila zilitamkwa zikasemeshwa kwenye maroho yao, ili mimi nisipate pesa, uchumi wangu ulegee, connection zangu ziishe, niwe wa kuombaomba, niishiwe. Yani leo hayo maneno yote ninayafuta, haijalishi hayo maneno yaliyotamkwa kwenye fedha yaliingilia kwa nani ndani ya familia yangu. Kwa yoyote aliyeingiliwa na hayo maroho juu ya hela, kuanzia leo hayo maroho nimeyafuta kwa damu ya Yesu. Mungu nataka hela. Mungu nataka hela. Zungumza kiwango unachotaka upokee. Raba shakata. Le ba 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 ma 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 de maya. Lolo bo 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 veke ba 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 shakala. Le bo bo ba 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 ba. Lolo bo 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 shene ma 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 de mai. Le kolo bo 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 bo. Inda le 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 zo lo bo sia. Ila ba santa maya. Le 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 bo saya. Yala ba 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 ba. Ye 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 ye. Robo sheke karabasaka. Katika jina la Yesu. Uende ukapokee kwa kiwango hiko kwa damu ya Yesu. Nasema ukapokee kwa kiwango hiko kwa damu ya Yesu. Nasema ukapokee kwa kiwango hiko kwa damu ya Yesu. Amen. Kitu cha pili, kuomba sawa sawa na neno la moyo. Kuomba sawa sawa na neno la moyo. Kuomba sawa sawa na neno la moyo. Kwa hiyo pesa ina neno la moyo. Uchumi una neno la moyo. Kila unachosema hii ni fedha, hii ni uchumi, maanake behind liko neno la moyo.
Sasa uwezo mkubwa wa kuamili uchumi na kuamuru fedha ni kuomba sawa sawa na neno la moyo, ambapo hapa tunaweza tukaenda mbele zaidi, tunasema kuomba kwa agano ndani ya moyo. Weka agano na Mungu juu ya uchumi wako, uone kama Mungu wa Israeli atakuacha juu ya uchumi. Weka agano juu ya uchumi wako, uone kama Mungu wa Israeli atakuacha uhangaike, uishiwe fedha, uishiwe uchumi. Daudi akasema, nilikuwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Kwa nini tunaachwa kiuchumi? Tunataka fedha, tutaki agano. Weka agano na Mungu wako juu ya uchumi. Nini maana agano? Agano ni kupatana na Mungu juu ya uchumi wako. Unaweza ukaingia tena ukaandika hilo agano kwenye diary, tarehe, siku, mpaka mwezi, mpaka mwaka, ukaandika agano kama wewe Mungu, leo ninapatana na wewe Mungu juu ya uchumi wangu. Mimi nataka uchumi fulani, nataka level fulani, nataka namna fulani ya hela. Alafu ukifanya kwa jinsi, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Trust me. Mungu anataka ufanye vile vya kwake. Ili wewe ufanye vya kwake, ataanza kufanya vya kwako. Maana kuna agano linalofanyika bila Mungu kufanya. Agano haliwezi kuwekwa kabla ya Mungu kutenda. Agano linawekwa baada ya Mungu kutenda. Tafsiri yangu ni nini? Unatenda pale baada ambapo Mungu amefanya ya kwako. Hiyo ndio nguvu ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoweka agano juu ya hela, juu ya uchumi, juu ya fedha, trust me, unapoweka mkataba na Mungu wako, ukiwa faragha na Mungu, Mungu mimi nataka hivi, alafu mimi nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Ay, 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 ay. Utamwona Mungu akifanya. Ni njia nyepesi, sihitaji kuomba, isihitaji kuzungumza. Ukishazungumza na Mungu unaanza kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuwa kwenye ile namna uliyompromise Mungu. Unamwambia nataka uone jinsi ambavyo nilivyokuwa mwaminifu. You know, kuna watu ambao wanaaminiwa na Mungu. Unamwambia nataka uniamini, niwe nilioaminiwa na wewe Mungu. Tenda mimi nitende. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anafanya. Kwa changamoto, watu wanataka fedha, hawataki kuweka agano na Mungu. Sijasema agano na mtumishi. Mtumishi hana haja na wewe. Wewe na Mungu. Mtumishi haleti hela. Mungu ndo anayeleta nani? Hela. Amen. Kwa ni agano wewe na Mungu. Unaweka mkataba kamili. Nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Alafu vile unavyotaka unamwambia mimi nitafanya hivi, au nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Alafu anza kwenye ile namna ulimwambia utakuwa hivi. Alafu uone kama Mungu hajaribiwi. Ndio maana akasema unijaribu kwa njia hii. It means Mungu anajaribiwaga kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia ninaweka agano na wewe, nione utaniachia wapi. Ni njia rahisi ya kuamuru fedha ikujie popote. Kwa hiyo haijalishi utakuwa wapi, utakuwa nyumbani fedha itakujia. Utakuwa unatembea fedha itakujia. Hata ukiwa umelala ukiamka zitakujia. Amen. Kwa nini? Agano. Kwa Mungu akiamka asubuhi anachungulia agano. Bwana Yesu asifiwe. Uliloweka kati yako wewe na yeye. Hapo utasoma Nyakati wa Pili 1:7 na Nyakati ya Pili 11:12. Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7, Nyakati ya Pili sura ya kwanza 11:12. Kwa kila hela imebeba neno la moyo. Unapoona sadaka, maana yake tu sio sadaka, umebeba neno la moyo. Mtumishi ameruhusiwa kutumia sadaka, maana yake yale ya kwako umemvesha. Unaweza ukaelewa mtumishi umemvesha mangapi. Kwa hiyo mtu akikupa hela, ile hela kama halina neno la moyo haliwi mzigo, lakini ikibebeshwa neno la moyo limekuja na shida zake, afu likatua kwako, anakubebesha kwake, anakuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu unapopata hela unasema kila neno la moyo lililozungumzwa, amen, ili mimi nisifurahie hela, hilo neno la moyo ninalipasua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa sababu unaweza ukapata hela alafu hela zenyewe usizifurahie. Unaweza ukapata uchumi alafu usienjoy kwenye uchumi. Kwa nini? Kwa sababu uchumi umefungamanishwa na neno la moyo. Kuna neno la moyo limefungamanisha na kudidimiza. Bwana Yesu asifiwe. Sema, ee Mungu, neno la moyo lolote lile lililowahi kuzungumzwa, lililowahi kulipokea kupitia fedha, maana fedha inabeba neno la moyo. Fedha inabeba neno la moyo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila neno la moyo baya lililowahi kutumwa kwangu kwa njia ya fedha, kuanzia leo hilo neno la moyo ninalifuta, ninalifuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen. Fedha, neno la moyo. Na fedha yenye neno la moyo ni fedha ambayo ukipata una sita kufanya, ushangaa upinzani unatokea, unataka kufanya hili, unataka kufanya hili, mpaka shangaa hapa nifanye lipi niache lipi. Tunasema fedha imetumwa, imekuja, lakini ina neno la moyo. Kwa kabla ya kutumia, pangua neno la moyo, alafu utaona ukifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu ya kuamuru fedha ikujie. Kwa hiyo na kwanza nimesema kuisemesha hela. Ya pili kuomba sawa sawa na neno la moyo. Sasa unawezaje kuomba sawa sawa na neno la moyo? Maanake unajua moyo wako unataka nini. Kile kitakacho ndicho kisemacho kwenye hela, kwenye uchumi. Lakini tu usemi haya, pia unasema na juu ya agano la fedha au agano la uchumi. Unakuwa unamkumbusha Mungu agano lako. Wakati unamkumbusha Mungu hapo unasema kila agano hili nililoliweka, maana yake imebeba kila hela yangu. Sasa kila hela yenye kutakiwa inijie kwa ajili ya ile agano, basi hela ije. Alafu uone. Lazima ije. Tatu ni kuwa na Mungu. Kuwa watu hawawi na Mungu, ila watu wengi wa Mungu wana mambo ya Mungu, ila wana Mungu. Ngoja ni simplify. Watu wa Mungu wengi, naomba isiwe wewe kwa damu ya Yesu. Lakini kulingana na kanisa la Mungu duniani, amen, ndani ya mwili wa Kristo, watu wa Mungu wengi hawana Mungu, ila wana mambo ya Mungu. Alafu yale mambo ya Mungu yanawapumbaza, yanaweza kuleta wao wakajua na Mungu. Ni mfano wa mimi ni mfano wa wewe kumsaidia mtu lakini uko naye mbali. Unaweza ukamsaidia afya akajua niko naye pamoja. Amen. Unaweza ukafanya kwake alafu yeye akajua niko naye nini pamoja, kumbe yuko mbali na wewe.
Ndivyo ilivyo. Watu wana mambo ya Mungu hawana Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Utaomba, Mungu atakaa, atakujibu. Lile jibu litaleta hitimisho. Mungu yupo. Utaishi. Amen. Utataka hiki, utashangaa baada ya muda litakuja. Na ndio maana sio penye majibu ya Mungu pana Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ujue nina mambo ya Mungu au nina Mungu na mambo ya Mungu katika mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na Mungu na uwe na mambo yake katika wewe. Sasa ukitaka unufaike na fedha, uchumi, uwe na Mungu na uwe na mambo ya Mungu. Usiwe na mambo ya Mungu ukakosa Mungu. Kuwa na Mungu, kuwa na mambo yake. Ayubu 22:25, 22:25. Biblia inasema, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Tusome Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasemaje? Inasema hivi kwenye Ayubu 22:25. Bwana Yesu asifiwe. Sema ee Mungu nisaidie. Sema ee Mungu nisaidie. Sasa kwenye hii Biblia ya Kiswahili ya King James iliyotafsiriwa Kiswahili inasema hivi, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha thamani kwako. Naye nani? Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha thamani kwako. Sasa Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasemaje? Inasema hivi, Mungu mwenye nguvu, mwenye akawa dhahabu yako na fedha yako ya thamani. Yaani Mungu akawe fedha yako ya thamani, akawa uchumi wako mkubwa. So kwa nini tuna Mungu afu hatuone ule uthamani wake juu ya fedha zetu na uchumi wetu? Ndio hapo lazima ujiulize, nina Mungu au nina mambo ya Mungu? Ukiona mambo ya Mungu, maana yake kuabudu utaabudu, kuomba utaomba, lakini hayupo hapo. Wewe utakuwa unatembelea uwepo wa Mungu ila hauna Mungu. Ndio maana kuna vitu viwili, kuna kitu inaitwa uwepo wa Mungu, alafu kuna kitu inaitwa Mungu mwenyewe. Amen. Kwa uwepo utashuka. Amen. Lakini kumbe hayupo hapo. Uwepo unashuka kwa ajili ya ile connection na mtumishi. Mimi si ninaomba, ninapokuombea hata ukiomba utatafuta wingu litapatikana tu. Kuna ile connection ipo, uwepo unauona. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna Mungu wa Ibrahim, maanake connection ilipatikana kwa Mungu ndani ya Ibrahim, si uwepo wa Mungu, Mungu mwenyewe kwa Ibrahim. Usilisahau. Kwa kuna wakati tunajua labda ule uwepo, tunajua Mungu yuko ndani yetu, ila muda mwingine trust me, inakuwa Mungu yuko mbali na sisi. Usilisahau. Kwa hiyo kuna kuwa na Mungu, afu kuna kuwa na uwepo wa Mungu, afu kuna kuwa na mambo ya Mungu. Kuwa na uwepo wa Mungu, kuna vitu vinakubeba tu vya kumshusha Mungu, lakini Mungu hakai kwako, baraka yupo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wale asemao nitauliza siwajui mtokapo ni wapi. Maanake walizoelea kuwa katika uwepo, ila hakuzoelea kuwa katika Mungu. Mtu aliyezoelea kuwa kwenye uwepo ni tofauti na mtu aliyezoelea kuwa kwenye Mungu. Ayayayayayaya.
Mtu aliyezoelea kuwa kwenye uwepo wa Mungu ni tofauti na yule aliyekuwa kwenye Mungu mwenyewe. Labda uwe kwenye Mungu mwenyewe afu akajidhihirisha kwenye uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema Mungu mwenye nguvu, maanake tunamtambua kama mwenye nguvu, si dhaifu. Akawe ndiyo dhahabu yako. Bwana Yesu asifiwe. Akawe ndiyo fedha yako ya thamani. Tunapata fedha tu za kawaida, why hatupati fedha za thamani? Tunapata fedha nyonge, fedha dhaifu. Kwa nini hatupati fedha za thamani? Kuna fedha za thamani ambayo ikija kwako utafanya ili lile lile lile, yaani mpaka hey, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ya thamani. Kwa hiyo utaruhusiwa upate fedha au vile fedha ya thamani haiwi kwako. Emsema kila fedha yangu ya thamani, kila fedha yangu ya thamani ninaipokea, ninajifungamanisha nayo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen. Sasa ukiwa tuna Mungu, maana yake upo kwenye zile fedha zilizoamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndo nikakuuliza, kwa nini uko ndani ya Mungu lakini kuna fedha hizo? Maana ni vizuri kurudi katika Mungu. Yaani kila siku unajikagua, leo niko nje ya Mungu. Sio kunena, sio kuomba, sio kusoma Bible. Amen. Ila unahakikisha Mungu mwenyewe yupo. Nisije nikatembelea uwepo wake. Ni mfano wa yule mtu ambaye kapita na perfume. Kuna perfume kali ambayo ikipulizwa na akipita mtu unaweza ukajua labda au labda yuko hapa hapa around. Mtu akipita mwingine anaisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo uwepo. Ukisikia uwepo wa Mungu maana yake Mungu kapita. Kwa uwepo wa Mungu, afu kuna Mungu mwenyewe. Hapiti ila yupo. Natamani Mungu akawepo kwako. Nasema akawepo kwako. Kitu cha nne, kutambua umuhimu wa kuwepo kwenye mali za Mungu. Kutambua umuhimu wa kuwepo kwenye mali za Mungu. Utasoma Hagai 2:8. Sema fedha na dhahabu ni mali yake. Utasoma na Wakorintho wa pili 8:9. Kutambua umuhimu wa mali za Mungu. Sisi watoto wa Mungu tumejitenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unajitenga na Mungu? Watoto wa Mungu wengi wamejitenga na Mungu. Ni sawasawa umezaa mtoto, alafu mtoto anajitenga na wewe, unamwachia hela matumizi, tumia hii kwa siku hii ya leo au kwa siku hii ya kesho na kesho kutwa, alafu eti anakuja kukuambia nililala njaa. Tashangaa, mbona hela vipo, chakula zipo, ulishindwa kuchukua? Hela zipo, ulishindwa kwenda kuchukua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Umezaa mtoto nyumbani, wenzako wanalala kitandani, analala chini. Utashangaa ana tatizo gani? Mimi mzazi wake, hii ni mali yake. Amen. Unaweza ukamwambia amka, kaa hapo, lakini sio siku zote utamwambia amka. Siku nyingine utasema ngoja tu nimwache, labda akikua. Ndio maana kuna baraka zingine mtu hawezi kuzipata mpaka akue kwanza, kwa sababu hana uwezo wa kuchukua. Fedha zipo, ila ni nguvu ya kuchukua. Ni kama vile nilivyotolea mfano. Okay, kitanda ni cha kwako, Umewekea watoto wako walale vizuri, kawekea mpaka neti kabisa. Amen. Hapo kashangaa mtoto analala chini, anapigwa mbu. Amen. Utashangaa wewe vipi? Unaweza kama ulidondoka, labda uliruka yale mabeki masarakati katoka nje ya neti. Au vipi? Akikwambia mimi sijaanguka. Maana utajua kumbe wewe kuanguka, it means alilala mwenyewe hapa kwa akili zake timamu. Okay. Mara nyingi tupo kwenye uchumi kwa sababu tumefanya maamuzi wenyewe katika sisi. Usilisahau. Mara nyingi tupo kwenye hizi level za fedha kwa sababu tumefanya maamuzi wenyewe katika sisi. Ndani yetu imeshaamua, maana hukumu inatoka ndani inaleta udhihirisho nje. Kwa hiyo mzazi atashangaa. Hey, sasa mbona utumii kitanda? Kitanda kazi yake nini? Kazi yake nini? Ndivyo sisi tunavyotambulika katika Mungu. Sisi ni watoto. Sisi tumezaliwa katika Mungu kweli. Inaposema fedha na dhahabu ni mali yake, maana ni kweli zipo, lakini ni power ya kuchukua ndio tumekosa hapa. Kwa kweli tupo kwa Mungu, hatuchukui. Ni sasa yule mtoto ambaye kitanda mamake kamnunulia, wazazi wamenunua, amen, neto amemwekea, alali kwenye kitanda, nalala chini. Mpaka mzazi utashangaa, kwani kunyanyuka unataka nikubebe kwa utu uzima huo? Nikulaze hapo? Ndio maana kuna watoto wengine tu unajua hawa wasumbufu wasumbufu, kama vinalalalala mapema, kalale ukusaki kukubeba. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu unamwambia kalale, kwa sababu unajua kile kitanda ni chako, hakuna anayeweza kuzuia asilale. Bwana Yesu asifiwe. Maanake umetoa maelekezo. Maanake hapa Mungu amenituma kutoa maelekezo utajiri wako.
Amen.
Ni sana yule mzazi anayemwambia mtoto nenda kalale. Maanake tupo katika Mungu, ninatoa nini? Maelekezo. Kuwa na power ya kuchukua uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uchumi upo kwako, fedha zipo kabisa, mali zipo. Mungu ni Mungu wa utajiri. Ukisoma Korinto wa pili hapo utaelewa, ukisoma Hagai utaelewa. Hapo Biblia sasa hivi, mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Maanake zile fedha kweli zipo, ule utajiri upo, lakini ni kuchukua. Wewe ni mtoto wa Mungu, umezaliwa katika Mungu, mali zile ni zako, maanake ni mali zako wewe, ila ni kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndipo shetani alipotuweza. Tunaomba baba, baba, baba nibariki. Baba, baba niinue. Ila chukua. Sasa nikubariki vipi kuchukua nashindwa? Ndio maana kuna kitu cha msingi kama hiki. Kusema yeye Mungu, ninachukua utajiri wangu popote ulipowekwa. Ninachukua fedha zangu popote zilipofichwa. Nachukua uchumi wangu, haijalishi ziko wapi, kwa damu ya Yesu. Kama zipo kwa watu, watu wataniletea. Kama zipo kwa watu, watu wataniletea. Kama zipo kuzimu, shetani atazitapika kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Fedha zilizozikwa nazifufua, mimi nazimiliki tena kwa damu ya Yesu. Ukijifunza kuomba hivi, utabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hela zipo, afu mtu anataka hela. Mungu ana question, chukua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia, fedha na mali ni nini? Na dhahabu ni mali yake. Maana zinamilikiwa na yeye Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Kwa sio zinamilikiwa na Mungu, zinamilikiwa na sisi. Yeye Mungu za nini? Kwani kwa nini Mungu aliumba fedha, aliumba dhahabu? Kwa nini Mungu aliweka mali? Yeye ana kazi nazo zipi? Alikuwekea wewe. Ndio maana akasema ni mali yangu. Maana yake wewe ndio useme hii ni mali yangu, ili kupitia uchumi wangu, kupitia fedha zangu nimtumikie Bwana.
Hapo ndo faida inakuja kwa Mungu. Lakini zikikaa tu bila kutumiwa, hakuna faida itakayozaliwa kwa Mungu. Faida ya uchumi ya Mungu sio Mungu kusema eti mimi fedha zangu ni mali yangu. Atazame azione fedha acheke. Faida ya Mungu inakuja pale ambapo fedha zinaachiliwa kwako, kwa sababu wewe utamtumikia Mungu pamoja na fedha zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema ni mali yangu, maana yake sio mali yake yeye. Yeye za nini? Kama huko anazo, kwani kaziweka huku kwetu? Maana yake hii ni mali yangu. Ndio maana unaitwa mtoto wa Mungu. Maana yake ile ni mali yako. Mali ya baba ni yako pia. Hey, tuko pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni mali yetu. Fedha, utajiri, kila kitu ni mali yetu. Kwa hiyo kwa nini haziwi mali zetu? Kwa sababu hatuishi kama watoto wa Mungu. Tunaishi kama sisi. Tunaishi kwa majina yetu. Tunaishi kama Efraimu. Ishi kama Efraimu kama utatoboa. Lakini ishi kama mwana wa Mungu. Kwako utafanya vitu vya tofauti. Usiishi kama jina lako. Usitembee kama wewe ukajichukulia kawaida. Amen. Idea zako, akili zako, fahamu wako, ujue mimi ni mwana wa Mungu, lazima nipate fedha. Kwa hiyo kwa chochote utakachokifanya, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, iko Mungu atakitumia kuleta fedha. Ndio maana ukija kuangalia Ayubu alifanya kazi wapi? Wapi alifanya? Ila alikuwa tajiri. Ibrahimu alikuwa tajiri. Why wewe? Mbona unampenda Mungu na moyo mzuri? Kwa nini wewe? Kwa sababu hutaki kuchukua. Wenzako alijua kuchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana muda mwingine kama hujui namna kuchukua, mwambie Mungu, Mungu, kuna fedha zangu zipo, kuna mali zangu zipo, kuna utajiri wangu upo, lakini sijui namna ya kuchukua. Naomba unifunulie, nielewe nachukua kwa namna gani. Mungu anakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Andika kitu hiki. Kuwa na nguvu za kupata utajiri. Kuwa na nguvu za kupata utajiri. Pokea nguvu kwa damu ya Yesu. Utasoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu, Kumbukumbu 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Utajiri hapo anasema agano. Kwa nini unashindwa kuweka agano? Ndio maana nikakwambia hapo awali, weka agano na uchumi wako. Wewe unadhani kwa nini Isaka naye alikuwa tajiri? Kwa sababu baba yake aliweka agano. Ibrahimu aliweka agano na Mungu. Ukiweka agano na Mungu, uzao wako utasumbuka. Maana Mungu atakutajirisha wewe, atatajirisha uzao wako, uchumi kwenu utaenda bien. Amen. Sasa anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Watu wengi wakishapata fedha wamkumbuki Bwana Mungu wao, na tulivyokuwa na matatizo. Yaani fedha imekuja imeshakuwa kwenye mpango mkakati. Tunasema tunaidrive off, tunaidrive off, tunaichoresha hela. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu vinavyoua neema ya fedha ni kushindwa kumkumbuka Bwana. Nimejifunza kugawana hasara na Mungu katika kila ninachokifanya, haijalishi ni kipi, lakini najifunza kugawana na Mungu. Nikijiona nina afya, hii afya haiwezi kuniletea matunda, Mungu atafaidika vipi na afya yangu? Lazima nigawane naye, maana yake natumia afya kwa ajili yake yeye. Nina familia, wengine hawana familia. Aha, nagawana na Mungu. Mungu naye anafaidika. Ukishindwa kugawana na Mungu katika kile unachokifanya au katika kile unachokipata, maana yake kwa kitu hakina faida na Mungu. Mungu anajilaumu, kwa nini kimekuja kwako? Unipi faida yoyote. Na ndio maana kuna mambo mengine yanaharibika Kwa sababu yalipokaa vizuri Mungu hakupata faida. Bwana Yesu asifiwe. Au kama ulitoa faida, ulitoa faida katika ile namna ambayo ni sehemu, ulitoa faida katika Kaini, sio katika Habili. Kusanza ukatoa, lakini ukawa umetoa katika Kaini, lakini si Habili. Mungu pia anaanza kujiuliza why. Umesahau chochote unachokipata, hata ukipata 100, hata 50, iko power iliyokupa hiyo, ni nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo kuna nguvu ya kupata utajiri, kuna level. Hiyo nguvu lazima uifungamanishe na level kubwa, utoke kwenye kupata vidogo vidogo uingie kwenye kupata makubwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jifunze kugawana na Mungu. Kwa hiyo ukijiona mzima, usitumie uhai wako kiasara. Ukitumia kiasara, trust me, magonjwa atakuandama kabisa. Eti umepata amani, unasema leo Mungu kanifanyia amani, alafu Mungu hajafaidika chochote na amani yako. Haya ya. Wewe huzuni itakuandama kwa sababu ulipopata amani ukugawana na Mungu. Gawana na Mungu kila kitu. Amen. Mpaka unapokuwa upo kwenye mazingira ya hasara, unamwambia Mungu, ninagawana na wewe katika hii hasara, alafu uone kama ataruhusu hasara kwako tena. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi mambo yetu yamekuwa destroyed na yameharibika kwa sababu tulishindwa kugawana na Mungu. Tulipopata tuliweka mipango yetu mbele kuliko kugawana na Mungu. Kwa kikitokea kitu namwambia Mungu, ili kikitu kimaintain, nagawana na wewe. Alafu uone kwa kitu kama kitaharibika. Kwa hiyo unaposema ninagawana na wewe, maana yake ni kwamba unaachilia nguvu ya kumaintain kile kitu ambacho kimepatikana kwako. Kwa hiyo ukashangaa ukapata shilingi fulani, ukagawana na Mungu, alafu ukasema kama sehemu nimepunguza, imefanyaje? Alafu Mungu anaachilia nguvu ya kumaintain, anaenda kuizalisha hii. Amen. Mpaka unashangaa, hey, imekuwaje hivi? Kumbe ulijifunza kugawana na Mungu. Umepata amani, umepata furaha. Siku hiyo mmekula vizuri. Gawana na Mungu. Amen. Wewe unasema leo familia yangu ina amani. Amen, nagawana na Mungu amani. Nifanyaje? Hey, haujawahi kumpigia hata simu mtumishi wako kumfariji wewe? Hata kumwambia pole baba, huduma inakuwaje? Pole, najua unatuombea. Kipindiko Mungu ameacha amani kwako, afu unatoa amani kwa mtumishi. Come on.
Amen.
Mungu hataacha huzuni kufuate. Ataruhusu amani kufuate kwa sababu uliweza kuimaintain amani, uligawana na Mungu mpaka amani. Unampigia simu mpendwa mwenzako, leo umeshindaje? Kwanza umekula huko? Jana ilikuwaje? Wiki hii vipi? Unaanza kuongea, unagawana naye amani. Atakueleza magumu yake, atalalamika, atalalamika, ataongea, utamsikiliza hapo unampa amani. Unakata simu yenyewe, nice. Yaani huyu mtu huyu. Amen. Alafu unaomba naye. Alafu sio kupigia, au ndio umempigia. Unagawana na Mungu amani. Nyumba yako ikiwa na amani, toa amani kwenye nyumba nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kugawana na Mungu. Changamoto hatugawani na Mungu, tunagawana na Mungu kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nini tunagawana na Mungu kiuchumi? Kwa sababu lolote tunalipata kwa uchumi, maana ipo nguvu iliyotupa kupata. Lakini kwa nini tumepata hiyo level? Kwa sababu nguvu iko, lakini ukuipeleka kwenye level kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kupokea sana, nyanyua level yako, upokee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea kile unachostahili. Nilitoaga mfano nikasema, mtoto akikwambia niletee zawadi ya gari, uende kumchukulia yale matoi. Lakini wewe ukimwambia mume wako niletee gari, akikuletea toi, ndani ya pakaliki. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mkubwa na level kubwa, kuna kile unachostahili wewe. Ni yale asilete kueleza, kwa sasa sijakaa vizuri, utamuelewa. Kuliko akakuletea vile ambavyo kuna vikambo na vivuta afu kinatembea tu, ya. Kutakuwa hapo hapakaliki. Nyanyua level yako, upokee unachostahili. Nguvu iko, power ipo. Amen. Msema na nyanyua level yangu ya uchumi, nitapokea ninachostahili. Nanyanyua level yangu ya uchumi, nitapokea ninachostahili katika jina la Yesu. Okay. Malizia kitu hiki.
Kubarikiwa mikono, kubarikiwa mikono. Utakapoyafanya haya kwa uaminifu, utamwona Mungu akikupa mrejesho mkubwa wa hela zako, wa uchumi wako. Yaani hutahangaika, utakuwa kwenye ufalme wa Mungu na uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kubarikiwa mikono, maanake chochote kinachofanyika kwenye mikono, aidha ni biashara, aidha ni kazi, chochote, aidha ni maono, chochote akitakiwi kufa, akitakiwi kusuasua. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa hivi, mwanamke mpumbavu uharibu nyumba yake, mikono kazi yake kuharibu, alafu mikono kazi yake kujenga. Kwa mtu anaweza akakutumia uharibifu hapa, na mtu anaweza akakujenga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama umetumiwa uharibifu, maana yake hakuna kitakachokaa kwa amani. Kila kitakachokuja kitakuja na balaa, si uchumi, si afya, si furaha, si nini, mikono. Bwana Yesu asifiwe. Emsema mikono yangu. Nyanyua hivi mikono yako, itazame mbele. Hii picha mikono yako, tazama mbele huko. Sema Mungu wangu. Hivi fanya hivi. Amen. Hivyo hivyo hivyo. Sema Mungu wangu, ninaibariki mikono yangu. Mikono yangu ikabarikiwe. Juu ya familia yangu ikabarikiwe. Ikabarikiwe. Katika jina la Yesu. Niongee kitu, tutaendelea na kitu. Tunatawala kupitia miguu. Maana tunaingiza possession yetu. Tabarikiwa mjini, tabarikiwa mashambani. Maana utawala wa vitu vipo kwenye miguu. Lakini kile kilichotawaliwa kwenye miguu kinaweza vipi kumove mbele? Kupitia mikono. Kwa hiyo mikono kazi yake ni kuendesha chochote kile unachokifanya kwa sasa. Narudia, mikono kazi yake rohoni ni kuendesha kile unachokifanya au kile ulichowahi kukipanga. Kama una familia, basi mikono, yani miguu yako ndio inamiliki familia, ila mikono ndio ina drive familia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni baraka, baraka zinamilikiwa na miguu, lakini mikono ina drive baraka. Amen. Yeah. Kwa hiyo mikono kazi yake ni kudrive, kuendesha kile ambacho unataka kifanyike au unakifanya au yale maono yako. Kama unataka uone maono yako ya maintain kwa kwenda vile unavyotaka, ni mikono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sema, ewe mikono yangu utabarikiwa, utaendesha maono yangu, utaendesha mipango yangu, utaendesha familia yangu, utaendesha kila nilitakalo. Sema, napokea nguvu ya kuendesha maisha yangu yote, uzao wangu wote. Napokea nguvu ya kuendesha kwa damu ya Yesu. Sitaendeshwa, mimi ndiye nitakayeendesha. Mikono yangu imebarikiwa, laana nimefuta. Mikono yangu imebarikiwa, laana imefutwa, haitaharibika, haitazaa uharibifu. Mikono yangu itajenga, itaendesha yote ninayoyataka katika jina la Yesu. Amen. Sema, ee Mungu nisaidie. Sasa ukifanya hayo yote niliyokuelekeza, utamwona Mungu akifanya mambo makubwa juu ya uchumi wako. Sema, Mungu wa mambo makubwa, uni surprise kikubwa.
Mungu wa mambo makubwa, uni surprise kikubwa katika jina la Yesu.